Kwanza tunashukuru wadau mbalimbali wa michezo ambao kuna vile vibanda vyetu vile, si ndio? Kule shughuli zinaendelea, lakini katika maeneo ambayo itaonekana kuna haja ya kuweka screen kwa ajili ya watu wengi kukaa pamoja, kamati mimi ninayo ya hamasa, tutakaa baadaye, tutaliangalia na tutawajuza kwenye siku mbili au moja ijayo. Lakini kwa ujumla, kila Mtanzania popote utakapokuwa, uwe shamba, uwe kiwandani, uwe popote ofisini, fanya jambo, weka hata bendera ya taifa mbele ya meza yako. Umeshindwa kabisa kuja uwanjani, umeshindwa kabisa kwenda kwenye vibanda umiza, umeshindwa kabisa hata kumchangia yeyote tiketi aje, basi weka bendera, piga selfie, sema Taifa Stars oye, Taifa Stars oye. Sasa ni sehemu muhimu sana kwenye michezo. Kwa hiyo kwenda Madagascar tunafahamu, na wala kabla brother wewe unasema umepigiwa simu nyingi, mimi hata sio simu tu, kila mtu unayekutana naye ananiambia katibu mkuu vipi, tuna yani Kongo ni kama tumesha mechi isha, sio kwamba imeisha, bidi tupambane. Lakini nasema Madagascar kila Mtanzania anatamani kwenda, na serikali na logistics za kwenda kule tumetoa Airbus. Kwa hiyo utaratibu wa nafasi zitakazopatikana baada ya wachezaji na wale technical, maana pia viongozi wa serikali tusiwe wengi, maana mkurugenzi hapa naye alishaletea dokezo. Kwa hiyo issue ni kwamba tutaangalia nafasi inayobaki, lakini for sure lazima tupeleke watu wa hamasa ambao ndio nimesema mchezaji wa 12. Na la mwisho sio kwa umuhimu ni wanahabari, lazima mwende mkatujulishe. Kwa hiyo hilo namwagiza katibu mkuu wa TFF, sio maana mimi ni wa wizara ni mkubwa kuliko yeye, wa TFF na mkurugenzi wa michezo waratibu nafasi ambazo zitapatikana. Na sisi tutaangalia ni nia yetu ya serikali, TFF na kamati ya hamasa. Ikiwezekana kwenye hiyo ndege haina haja mambo ya kuambiana si dola 300 si dola ngapi. Atakayepata nafasi aibuke tu Madagascar. Tunayo kamati yetu ya kuhamasisha inaendelea na kazi na inaendelea kuhamasisha, nao tunawashukuru sana. Kwa hiyo Watanzania wote waendelee tu kuhamasika. Tunamshukuru Mzee Dewji na tunaomba kupitia yeye Watanzania wengine zaidi na wadau wazidi kujitokeza. Kama kuna mtu ana lolote, hata kama una chumvi, una kibiliti, lete. Sisi tutapokea. Una nyanya, una vitunguu, lete. JMT watapokea, wanaratibu hayo maswala.